Baada ya kuapishwa kwa wawakilishi wadi na maspika wa mabunge ya kaunti kote nchini, maspika wa kaunti wameandaa kongamano la siku 3 ili kuweka mikakati ya kufanya kazi pamoja.
The chief guest and
Akizungumza kwenye hafla ya kufungua mkutano huo wa maspika hapo jana, spika wa Seneti Amason Kingi alisema kuwa kuna umuhimu wa viongozi wa kaunti kufanya kazi kwa pamoja ili kutatua changamoto zinazokumba utekelezaji wa ugatuzi nchini.
It is my firm conviction that as the legislative arm of county governments, it is the duty of county assemblies under your stewardship to respond in kind and domesticate legislation that support interventions acutely desired in this regard.
Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang alisema kuwa wawakilishi wadi na maspika wanafaa kushughulikia miswada inayosubiriwa kupitishwa katika mabunge ya kaunti sawia na kulainisha mifumo ya kukusanya kodi katika kaunti mbalimbali.
In some of the counties, for example, the pending bills before the county assemblies are more than the laws that have been passed. That means that there is need to fast track the enactment, full enactment of all these pending legislations in the county assemblies. There is also an element of illegal collection of revenue in most counties, which is done using the finance bill as opposed to what the law envisages. That means that there is need to look at these legislations in an holistic manner.
Mpango wa pesa za uzeeni za magavana, maspika na wawakilishi wadi ulizinduliwa rasmi hapo jana. Mpango huu unatarajiwa kuwapea viongozi wa nyadhifa za juu katika kaunti maisha mazuri baada ya kustaafu.
Thank you. Can we clap for CAF for this important publication?
Mkutano wa maspika wa kaunti utatamatika hapo kesho baada ya viongozi hao kujadiliana masuala tofauti kwa siku 3 mfululizo. Brian Mutua, Undugu TV.